You can't trust me, this is HAS_BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, mambo ni aje tena? Eh bwana, nimepata hii habari right now, yani bado ni ya moto moto, nikasema kabla haijapoa inabidi nikusogezee. Yes, like that way. Diamond Platnumz atingisha nyavu. Kuna watu wamesema kwamba ili mchezo uwe mtamu lazima magoli yaonekane, like that way. Kwa upande wa Tanasha Donna basi goli limeingia, yani inasemekana live right now straight from HBTV, lakini na straight pia kupitia page nyingi sana nchini Tanzania. Tanasha Donna nyavu zimefungwa, yani Tanasha Donna tayari Diamond amefanya yake. I mean Tanasha Donna straight ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Na ili uweze kuisikia hii habari kwa undani zaidi ikiwa na ujazo wote, I mean ikiwa iko very full, cha kufanya hakikisha unaibonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu straight HB has billion, basi moja kwa moja utakuwa unaona kuna notification kila inapoitwa leo masaa 24 kupitia ndani ya HBTV, always on time pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni mwaka wangu. E bwana, kuna gumzo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ni gumzo kweli, yani ni gumzo la jiji, ni gumzo la social networks always. Diamond Platnumz tumekuwa tukiona kwamba mara nyingi amekuwa akiposti picha zake mwenyewe binafsi akiwa na Tanasha Donna. Watu kajiuliza, hili njemba ni aje? Yani imekuwaje akajikuta ameingia kwenye relation kwa kiasi ambacho is unexplainable. Lakini pia kwa mwanzoni mwanzoni ilikuwa ni utata sana kwa Tanasha Donna kuposti picha za Diamond. Diamond alikuwa na uwezo wa kuposti picha mpaka mbili per day, lakini Tanasha Donna nothing else. She do nothing by the way. Nadhani alikuwa bado haja fall in love. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni kisengere nyuma. Tanasha Donna amekuwa Diamond, Diamond amegeuka Tanasha Donna. Yaani ni mwendo wa picha picha picha, Insta story picha, Insta story, Insta story picha. Kila mmoja amekuwa kiposti mwenzake na kila mmoja amekuwa akimwandikia maneno matamu mwenzake. Kila mmoja amekuwa kiediti za mwenzake na kila mmoja amekuwa akitamani sana kuonesha neno kopa, yani love, kwa njia ya kopa kupitia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Sasa hapo ndipo mambo yameanza kuwa matamu mpaka watu wakajiuliza inakuwaje sasa yule mrembo ambaye Wakenya wote walitegemea kwamba asingefanya chochote juu ya Diamond ameamua kufanya vyote, yani sio chochote tena, ni vyote. Tanasha Donna in a love, Tanasha Donna with a pregnancy. Twende nikuoneshe sasa how this happened. Simba limekuwa ni jina kubwa maarufu na zuri na ambalo linapendelewa zaidi na Simba wa mbuga ya Tandale, I mean Diamond Platnumz. Lakini hilo jina halijajaga hivi hivi, limekuja kimasiala na then likamake headlines, likaja kimasiala na then likapendelewa zaidi, likaja kimasiala na then hivyo likaijaa kama lilivyo.
Diamond amekuwa akitumia hilo jina la Simba kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwenye mitazamo positive zaidi. Na siku ya jana sasa ni kwamba Nasibu Abdul alionekana kwenye red carpet za miliki, I mean, wa ngazi kubwa zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club nchini Tanzania. Tunamzungumzia Arubino ambaye sio arubino tena. I mean, tunamzungumzia mtu ambaye ana albinism kama alivyosema Steve Mweusi, I mean Steve Nyerere, kwa kusema kwamba kwa sasa hivi Haji Manara sio albino, ni zaidi albino kwa vitu anavyovifanya. Nikasema hey, we mbona unahitaji kama kumshusha sana, unamnyanyapaa. Nikasema ah, okay, poa, potezea. Lakini the point is kwamba Diamond Platnumz alivyopata airtime ya kuweza kufika kwenye moja kati ya uzinduzi mkubwa wa Haji Manara, kiongozi mkubwa zaidi na kocha, moja kati ya makocha ambao wanafanya kazi vizuri, msemaji mzuri wa Simba Sports Club, basi hakwenda peke yake, alienda na ubavu wake. Nasemaga alienda tu na nyama yake ya pili ambayo ni vile Mungu alishaamua iwe hivyo eh? Yes, yani ukiwa kwenye relation and you mean it, basi it become a real one. Na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz naye kwa upande wake imetokea kuwa sasa, wakati imejitokeza hiyo, kitu kilichokuja kushangaza wengi ni picha. Unaambiwa Tanasha Donna anaonekana kuwa ana amejaa, yani tumbo linaonekana kwamba lina at least kitu fulani ndani yake. Watu wakawa wanasema kwamba hata kama ni kushiba sio kwa namna ile pale, kushiba kuna namna yake, lakini kwa Tanasha Donna ile ni kushiba kitu ndani, na moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zinafanya iwe hivyo, mimi nadhani unaweza kuwa unaangalia hizo picha ambazo zinapita chini kwanzia umeanza kuitazama video mpaka hapa ambapo unanisikia nikiwa naliongelea hili. Ya, inasemekana kwamba kikubwa zaidi ni kwamba Nasibu Abdul tayari ameshafanya yake na Tanasha Donna tayari ameshakubali matokeo, na moja ya sababu kubwa zaidi ambazo zinamfanya Tanasha Donna kuwa na posti pia Diamond Platnumz ni kwa sababu anaamini ya kwamba ana Diamond wawili ndani yake. Ana Diamond Platnumz Aswino, ana Diamond Platnumz mtoto ndani yake. I mean, ana mimba ya Nasibu Abduli. By the way, mimi nadhani ni vema tu nikaachia baadhi ya clip ambazo zinaweza zikawa zinakuonesha namna ambavyo anaonekana Tanasha Donna akiwa kwenye hilo vazi na namna ambavyo pia watu wamekuwa wakiongea zaidi, na at the end you mwana HBTV unaweza ukaniambia pia wewe unaionaje hii? Unahisi Tanasha Donna tayari mambo yametiki ama nahisi tu ni moja kati ya skendo ambazo watu wanaziongea? By the way ni kwamba kwa upande wangu I see like huenda kuna kitu ndani. Kwa upande wako vipi? Hebu niambie kupitia HBTV hapo kwa njia ya comment section, na then tutakuwa tunaungana kila inapoitwa leo kwa ajili ya habari na update nyingi zaidi punde tu zitakapokuwa zimejitokeza. Sema sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, ungana na jamii yetu yote hii. Unaona ni maelfu ya watu ambao wamesha subscribe eh. Natamani kuona naona kuwa ni mmoja wao. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza ili ujumuike na sisi masaa 24 siku zote 7 za wiki. HBS Video is my name as I told you. Tukutane baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi ya moto.
You can't trust me, this is HAS_BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.